Majina naitwa Rafael Mjengwa. Rafael Mjengwa ni mtoto wa mzee Rafael Mjengwa ambaye ndo mmiliki wa hilo shamba la Chatanda kitabu namba 420. Yaani tamko langu, serikali ipate kusikia sauti ya mnyonge. Tumekuwa wanyonge kwa muda mrefu sana. Baba yetu ni mgonjwa muda mrefu sana, tunamhudumia. Kila kitu kimeisha kwa ajili ya kumhudumia mzee. Lakini tulipofika mahali tunataka kupata msaada wa serikali, tumeshindwa kupata msaada ambao ni halali. Ndugu zangu wameshambuliwa mapema. Taarifa zimetoka kwenye kituo cha polisi, hawakutokea kwa wakati. Tunashindwa kuelewa ni kwa sababu gani, na kama wapo kwa ajili yetu sisi, na sisi tunapolipa ile shamba wanapata pesa kupata mishahara. Sasa Mama Samia asikie sauti ya wanyonge, watu wake wanafanyaje kazi huku nyuma, wanaomsaidia yeye. Atusikie. Mimi namlilia Mama Samia. Hapa nilipo mimi ni mjane, namhudumia babangu, lakini haki hatuzipati. Tamko langu Mama Samia asikie, watu wake akamfikishia ujumbe, awe analifanyia kazi. Na waziri wa ardhi ambaye anahusika na dhamana ya ardhi alisikia ili alifanyie kazi, maana tumeweza kufurukuta muda mrefu, mambo yanazimwa chini kwa chini. Kwa hiyo tunashukuru mmefika nyie, najua ni chombo cha halali, mtafikisha ujumbe kule kunakohusika. Ombi langu kubwa ni hilo tu. Tumepoteza kijana jasiri sana, kijana ambaye anategemea familia, ndio alikuwa anamtunza yule mzee. Sasa hayupo, atamtunza nani yule mzee? Na kuna majeruhi sita, katika majeruhi sita wote ni ndugu zangu, ambao mwingine yuko mahututi ICU, mwingine kakatwa vidole, wengine hatujui thamani yake iko wapi. Na gharama ni kubwa sana zilizotumika. Sasa hivi kuna milioni 8 inaendelea kwa ajili ya operation. Atatoa nani katika mazingira kama haya?
Naitwa Mr. Willibrod Raphael Ramadhani Mjengwa. Mimi ni mtoto wa pili wa familia ya mzee Raphael Ramadhani Mjengwa. Siku ya tarehe 10 siku ya tarehe 9 tuliondoka hapa Igurusi na wadogo zangu tukienda Rujewa. Tulienda tukaingia ofisi ya mkuu wa wilaya ambako tulikuwa tumelalamikiwa kwamba kulikuwa na watu kutuvamia shambani kwetu. Sasa tulipofika kwa mkuu wa wilaya tuliambiwa kama ule mgogoro nyinyi hamna mgogoro na shamba lenu. Shamba lenu ni shamba halali ambalo linatambulika na halmashauri ya wilaya ya Mbarali, shamba namba 420 ambayo kwenye Mbarali DC. Hivyo na limelipiwa, halidaiwi. Kwa hiyo nyinyi ile shamba ni la kwenu, nendeni mkaendelee na matumizi yenu. Ardhi ambayo watu wanailalamikia ni ile ardhi ya ploti ya ambayo ilikuwa ya mwekezaji mmoja, ilikuwa na hekta 5,000. Basi tukaondoka tukaenda kwa bwana ardhi. Tulipoenda kwa bwana ardhi akatuambia, bana, mimi nishaandikieni na barua yenu kwamba haki ya kulinda mipaka ya shamba lenu wakati wa umiliki ni ya kwenu. Hivyo hamna haja ya nini, ninachowashauri muende polisi mkaripoti kama mnakwenda kule kama baba yenu alivyoagiza, kama ukawagawie maeneo ndugu zako waweze kuyaendeleza, ili kwamba usiwe wewe unaonekana unahozi maeneo makubwa, kwa sababu mimi ndiye niliyepewa power of attorney kwa Mr. Raphael Ramadhani Mjengwa na wenzake watano kama msimamizi wa hilo shamba. Baada ya kufika, sisi tuliondoka pale tukaenda polisi. Tulipoenda kwa polisi kwa bwana OCD, tukaomba usindikizwaji wa watu kwa katibu tawala, naye alitushauri hivyo kwamba tuende kwa polisi. Tulipofika polisi tulimwona OCD. Kumuona OCD akatuchukua kutupeleka kwa OCCID kwamba huyu ndio ana mamlaka ya kuwapangia askari wa kuwasindikiza kwenda kwenye hilo tukio. Akatuahidi kwamba atafanya hiyo shughuli ya kutugawia askari. Akasema atugawia askari wawili kutoka kituo cha Rujewa na askari wawili tutawapata kituo cha Chimala. Tukaandaa usafiri. Tulivyoandaa usafiri tukaenda kituo cha polisi hiyo tarehe 10. Tulipofika pale tarehe 10 kituo cha polisi wakatuambia kama sasa bwana, baada ya kutoa askari Rujewa tutawapatieni askari wote wanne kutoka kituo cha Chimala. Hivyo tu gari iliondoka kufika kituo cha Chimala, wakaandaliwa askari pale. Sasa tuna taarifa ya kwamba mnakuja kwa ajili ya kuungana na sisi kwa safari. Tukawa tunawasubiri pale. Walivyojiandaa pale ikaonekana wamepatikana askari watatu. Tukasema basi na huyu mgambo anayetumika na polisi naye aongezeke ili kusudi wao wanne, kwa sababu tunaenda kwa suala, hatuendi kulima, tunaenda kwa suala la kulikagua shamba mipaka yake yote na kugawana maeneo ya kuyalima. Basi wakati wale wanajiandaa, ikapigwa simu kutoka kwa OCD. Anasema afande, hawa jamaa wako tayari kwa ajili ya kwenda kwenye site, lakini majibu yale anasema weka loudspeaker nimwambie huyo aliyekuja.
Basi ikawekwa loudspeaker pale, wasikilizaji tukawa tunasikiliza. Basi bwana wewe bwana tutakusindikiza mpaka lini? Shamba ni la kwako na tutakuwa tunakusindikiza lini shambani kwako? Tukaambia mheshimiwa, lakini ungerejea ile habari ya kwamba sisi tuliomba usindikize kwa sababu tunaenda kugawana. Sio wenyewe tunaweza tukalumbana tunaoenda kugawana huko na nini. Kwa hiyo tukawa tunahitaji usalama kwanza. Lakini bado alijibu maneno ya mkato na yasiyo na fedha ambayo siwezi kuyasema hapa. Baada ya hapo ndipo tukawa tumeondoka pale kituoni, tukasema, tukajiridhisha kwamba kwa sababu tunaenda kuangalia, hatuendi na matrekta wala vitu gani, twende tukalikague shamba letu. Tulipofika shambani salama kabisa bila kupata tatizo lolote, tumefika, tumeteremka, tumeanza kuliangalia shamba letu, tukaona kuna kipande katika lile shamba la hekta 420 linalimwa na pawatila moja pembeni. Sasa tukawa tumesimama tunaiangalia ile pawatila, hivi yule kweli analima ndani ya mpaka wetu? Kidogo tukamwona mtu anapiga kelele zile za wafugaji. Hu, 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 hu. Ndipo sisi, kwa vile mimi ni mkulia wa eneo hilo, nikawaambia wenzangu, jamani, hawa hii taarifa inapelekwa isivyo. Hawa wanaopiga kelele na kunani hii na nani hii, mjue taarifa hii ni ya kuashiria vurugu. Basi baada ya kunani, ni kweli nageuka nakuta watu wengine wanakuja wasukuma wengi na nini, fimbo ziko juu, wengine wameshika majembe na nini. Basi sasa mimi nageuka upande wa pili, yule aliyekuwa analima aliyetoka kule inakolima pawatila ya trekta akawa amenikuta. Sisi tulikuwa na usafiri wa gari mbili na pikipiki zilikuwa kama 9 hivi. Unaona? Na katika wote hapo watu wawili tu ndio walikuwa sio familia ya Mjengwa. Hao wengine wote ilikuwa ni watoto wangu, wadogo zangu na wajomba zangu. Kwa hiyo ilikuwa ni familia hii moja. Basi yule bwana akawa amenikuta mimi. Sasa kwa vile mimi nishawaambia bwana, pandeni magari tuondoke, kwa sababu mwenyekiti wenu tumemtafuta hapatikani na huyu mwenyekiti wa kitongoji hapatikani. Basi sisi tuondoke, hatuna haja ya kulumbana nao watu. Basi wale wengine wakabahatika kuingia, hao wengine ambao na pikipiki wakawa wanachukua pikipiki zao wanajiandaa kwa ajili ya kuondoka. Ndipo mimi napambana na jembe. Lile jembe lilivyorushwa, bahati nzuri nililiona, nikalipanchi likadondoka upande wa pili. Sijakaa vizuri, narushiwa fimbo, nikafanikiwa kuidaka hiyo fimbo yenyewe, fimbo zile za wafugaji, nikainyang'anya, nikaitupa ndani ya gari. Walivyorusha kirungu, kikaja kavunja kioo, kikampiga na dada mmoja ambaye tulikuwa naye katikati ya utosi. Sasa mimi yule mtoto wangu marehemu Idi aliona lile tukio la mimi baba yake napambana na yule mtu, akageuza pikipiki akaja, wakati mimi nimwambia aende, akaja mbio kuja kuninusuru. Alivyosogea jirani nikamwambia, bwana, hawa watu huyu niliye naye mimi namudu, wewe tangulia, mimi na gari, mimi nitarukia gari, wewe kimbia, tangulia ili uweze kusalimika. Basi kuna mtu mmoja alirusha jembe kwa mikono miwili. Huyo kijana anaitwa Hamidu Salum Malewa. Alirusha kwa macho yangu nikishuhudia, likamkata eneo la kulia mwanangu. Kwa vile naye alikuwa na ubavu, alisimama vile vile na pikipiki yake na angalia. Ndipo ikatokea sasa yule wa pili akampiga fimbo ya kisogoni. Basi pale ndipo alipoteza fahamu akaanguka. Sasa mimi ndani ya gari kuna mtu anavuja damu katikati ya utosi, ikawa yani sina mbinu nyingine yoyote. Ndio tukakimbia moja kwa moja kutoka pale, kwa vile mimi ni mwenyeji kwa njia za mikato, tuweze kuwahi polisi. Tulifika kituo cha polisi pale kama sikosei saa saba, saa saba na kitu au kitu kama hivi. Tukaripoti pale, bwana, kuna watu kule tumeshambuliwa na kuna waliojeruhiwa wamepigwa sana na watu wawili na uhakika wamekufa. Nikamwambia, we mzee mnafiki sana wewe. Ananijibu mkuu wa kituo, wewe mzee mnafiki. Nikamwambia wewe, mimi ni mtu mzima, huwezi kuniambia mimi mtu mnafiki. Raia wema jukumu lao ni kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama. Sasa ninavyoripoti mimi kama nani tukio limetokea afu naambia nipe simu. Wewe nikupe simu ya nini? Basi hakutoa msaada wowote mpaka ilipofika saa 11 jioni ndio anaondoka yeye na pikipiki mbili, kwamba amemchukua yeye askari mmoja na askari mmoja. Tukasema haiwezekani, kama ndio hivyo basi nenda mwenyewe, kwa sababu hii tukio umelifanya, maana yake hutaki sisi kutushirikisha ambao tumefanya tukio. Ndio akamruhusu kijana mdogo wangu mmoja kuongozana naye. Basi Walivyoongoza nikamwambia, lakini sasa unaenda huko kuna wale watu waliojeruhiwa na zile maiti. Kwa nini tusiende na hizi gari zetu tukakusaidia kuweza kuwapakia wale majeruhi na maiti? Lakini matokeo yake ni kwamba nini? Aliniambia sisi ni polisi bwana, mimi ndio polisi bwana. Huna haja ya kunani hivi. Nikamwambia lakini baadaye usigeuke kutuomba msaada kwamba ndio nimchukue maiti. Basi akaondoka. Alivyoondoka kweli amekwenda huko, ikaonekana hakuna jibu linaloendelea. Sisi tukafanya mipango yetu mingine, tukatuma pawatila 4 ziende kwenye eneo la tukio. Kwa sababu yeye hakutaka hata kuleta mrejesho kwamba nimekuta maiti au nimefanya nini. Alibaki yupo kimya tu. Kwa hiyo tukafika kule, ile maiti zile zikapakiliwa kwenye pawatila moja, pikipiki zile ambazo moja walimchoma nayo marehemu ikawekwa kwenye nani, kwenye pawatila nyingine, na wale waliojeruhiwa wakapakiwa kwenye pikipiki, kwenye pawatila kuletwa hospitali Utengule Usangu, pana kituo cha afya pale. Basi baada ya muda, sisi kweli wakati ule tunahangaika kupata mawasiliano, tulijaribu kutafuta simu ya RPC, lakini kwa bahati mbaya tukaja tukampata RCO, tukamweleza kwamba sisi tumeripoti muda huu, lakini mpaka sasa hizi hatujapata msaada wa aina yoyote, hatuelewi walivyowasiliana. Ndipo baada ya saa moja tukaona gari lao la polisi lile kubwa linakuja, na akateremka polisi. Alivyoteremka polisi nikamtambua huyu ni RCO, ni OCD, kwa sababu nishafika kwake kama jana yake kumwambia nini. Wewe mzee, mimi si niliwaambia msiende kulima shambani, shamba limelimwa lote na limeshapandwa, wewe unaenda kufanya fujo. Nikamwambia afande, naomba mimi niheshimu, mimi ni baba yako. Huwezi kunitamkia maneno ya kipuuzi wakati mimi nimefiwa. Kweli tulijibizana hivyo, na nikamwambia nini, maneno ya kusikia ni mabaya. Mimi natoka site, nimeacha na maiti za watoto wangu, na shamba halijalimwa kama unavyosema, na mpunga haujaota kama unavyosema. Hayo maneno unatoa wapi? Mbona unataka kutufedhehesha watu wazima? Nikasema ukitaka tuma mtu au tuondoke na ile gari lako ni kubwa, tupite ndani ya shamba. Mimi nikionekana nini, tusaini mkataba hapa panifunge miaka 30 kwa sababu nimekudanganya. Lakini ukweli halisi haya maneno uliyoambiwa ni ya uongo na hayapendezi kumzungumzia mtu mzima kama mimi ambaye nimepata matatizo. Basi kweli imekuja maiti pale, wakatangulia kwanza wale patela iliyopakia wale majeruhi ikafika mapema, tukatoa wale majeruhi pale, maana wale majeruhi walikuwa 7 pale. Tukawatoa ndani pale. Sasa mimi nikabaki nachanganyika kutambua ni nani ni nani. Basi ikaja patela ya pili imebeba miili ya wale watoto wangu. Basi sasa wao wakawa wanasema wanatoa tu ripoti, hao fulani amekufa si nani nani. Nikamwambia hivi afande, mbona mnataka kutukwaza? Hii serikali imekuwa ya utawala wa kibabe kiasi hiki. Mwenye mtoto ni mimi, niliyekuwa kwenye tukio ni mimi, nililight uniambie bwana unaitambua maiti ya nani? Tena akanyamaza, ikabidi sasa ndo aniite ndani. Bwana hii ya nani? Nikamwambia huyu bwana ndo mwanangu anaitwa Idi, huyu anaitwa Maige. Haya. Baada ya kuitambua zile maiti pale na nini, tukatoka nje. Tulipotoka nje, haya wakafanya taratibu zao hapo na nini. Tumekalishwa pale kaka toka hiyo saa 4 asubuhi mpaka tunafika saa 8 usiku, saa 8:30. Tumekaa, mvua inanyesha, hatuelewi kinachoendelea. Basi ndio tukachukua zile maiti tukazipeleka hospitali. Tukasema sisi tungependelea zipelekwe Chimala kwa sababu hapa maiti hizi tutazika sehemu mbili tofauti, moja iende Rujewa, moja itakuja Igurusi. Kwa hiyo zikikaa pale inakuwa rahisi kila mtu kuchukua cha kwake. Baadaye sasa akashuka kidogo ndo akasema basi sasa hii ya Rujewa nitaenda nayo mimi kwenye gari ili la polisi, hii nyingine nitawashushia nini. Na kwa alipofika pale nani hakuwa na ustaarabu hata kuripoti hospitali kama nimeleta maiti hii ya majeraha nini. Kilichofanyika niweka hapo chini hiyo maiti, ikachukuliwa ikatua ikawekwa mlangoni pale. Basi sisi wenyewe wenye maiti yetu ndio tukaanza kuhangaika kutafuta muhusika ni nani na nini, ndio kuhifadhiwa maiti pale. Kwa hiyo mimi maombi yangu kwa serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, hakuna polisi naamini katika nchi hii ambaye yuko juu ya sheria. Kwa kawaida naomba awaambie Mbarali imekwisha. Matatizo na migogoro hii yote inapandikizwa na wenye viti wetu wa vitongoji ambao wanatunyanyasa na wenye viti wetu wa vijiji ambao wamegeuka kuwa miungu watu kwa sababu ya pesa zao ambazo wanaweza kuwa control polisi. Tunaomba mama chonde, niko chini ya miguu yako, ninaomba jambo hili mlichukulie kwa umakini na tunaomba uinusuru Mbarali yetu. Uzima wangu leo na mimi uko matatani, natishiwa, Sina nini, kwa sababu nina uwezo wa kusema ukweli hata mbele yake akiwepo. Sasa kitu ambacho yeye hakipendi. Hivyo mimi usalama wangu mama, naomba uko hatarini, na wana mpango wa kuchoma nyumba yangu. Sasa ukweli mimi sio raia baki, na pale wamekwenda wamefukua mpaka kaburi ya marehemu mama watoto wangu ambaye mama yake Idi, wameenda wamefukua, na tumeshindwa kusema nini kwa sababu mwenyekiti ni mbabe, mkwe wake alifanya hiyo shughuli, ndio huyo ambaye amemuua mtoto wangu, kwa sababu ninafahamu mwenyewe ni mzaliwa mkulia wa pale. Maana huyo mwenyekiti Anderson Mpale, huyo Amidu ambaye Amidu Salum Malewa ndio aliyemuoa binti yake, na ndio huyo aliyefanya tukio la tarehe 10 la kumpiga, nikishuhudia kwa macho yangu mawili nikiwa na akili zangu timamu. Na
Jina langu naitwa Kaiser Rafael Mjengwa, ni mwanafamilia. Tumepata mshtuko mkubwa wa msiba wa ndugu yetu na wenzetu ambao wamejeruhiwa, wako wengine ICU na kadhalika. Kimsingi tunachoweza kusema na ombi kwa serikali ni moja tu, kwamba msiba umetokea wakati familia inafuatilia haki za familia. Hili shamba kwa mujibu wa sheria ya ardhi ya Tanzania, ardhi yote ni mali ya serikali. Hivyo mtu anamilikishwa ardhi kwa kukata ardhi. Toka mwaka 1987 tunalipia hilo shamba. Lakini tukio limetokea uvamizi zaidi ya mara tatu, mara nne sasa. Mara nne sasa. Lakini uhalisia ni kwamba tukio mpaka umauti wa ndugu yetu unatokea na yule mwingine alikwenda kupanga shamba unatokea, mpaka dakika hii hatujasikia tamko la serikali kwamba wamekamatwa wale watuhumiwa wako wangapi. Hatujapata tamko lolote kwamba serikali inasemaje. Kimsingi sisi kama familia Rafael Mjengwa tumelelewa katika misingi ya sheria, tunajua haki za binadamu, na ndio maana wenzetu walivyokuwa wanaenda kuomba ulinzi wa polisi, jukumu la polisi ni kulinda haki, kulinda raia na haki zao pamoja na mali zao. Lakini nashangaa wanapopewa taarifa kwamba waliambiwa hakuna haja ya kwenda polisi kwa wakati ule mpaka tukio litokee. Kimsingi kitaalamu tunasema ili kuzuia maafa, jeshi la polisi mimi ninavyojua mara nyingi linatumia proactive way kuzuia matukio kabla hayajatokea, sio kuzuia kufika kule baada ya tukio kutokea, uhai wa mtu hauwezi kurudi. Kwa hiyo ombi letu kwa serikali, bado tuna imani na jeshi la polisi chini ya IGP Camillus Wambura pamoja na kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya na OCD pia tuna imani naye, watekeleze majukumu ili wale ambao wameweza kuteketeza hii haki ya hawa ndugu zetu, sheria ichukuliwe ili mwisho wa siku haki itendeke. Tumelipia, tunalipia, lakini shamba, yani tunalipia kila mwaka, lakini kuna watu wanaenda wanatumia nguvu wanazalisha kule. Sasa tupewe taarifa na serikali kwamba sisi sio wamiliki halali au tuache kulipia ardhi ili basi tujue sisi sio wamiliki wa ile ardhi ya Shatanda. Maombi yetu serikali ichukue hatua, lakini pia tunaendelea kutishiwa uhai kwa sababu mpaka sasa hivi tuko msibani, lakini watu tuko wengi, huwezi jua kinachoendelea. Tunatishiwa uhai muda wote, wakati wote, yamkini inaweza ikatokea lolote. Sasa sisi tunakuwa tuna wakati mgumu. Ombi letu sisi hatumiliki silaha. Sisi tunachoomba serikali ichukue jukumu lake, na tuna uhakika serikali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan hili linawezekana. Hatutaki tufike huko juu wakati watendaji kutoka ngazi ya kijiji, yupo mtendaji hatujamuona mpaka sasa hivi, mpaka kata hatujamuona, wilaya na kuendelea. Baada
Mary Prisca Mahundi, mimi ni mbunge viti maalum mkoa wa Mbeya. Tunapoongelea viti maalum nawakilisha kundi la wanawake wote, wakina mama wote wa Igurusi, wakina mama wote wa Mbarali, wakina mama wote wa mkoa wa Mbeya. Pekee kabisa nipende kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uzima na kuingia mwaka mpya 2025, lakini nipende kutoa pole kubwa sana kwa kuanza mwaka vibaya familia ya Mjengwa. Poleni sana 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 sana. Mimi ni sehemu ya familia. Mama Zelea ni mlezi wangu, Mzee Mjengwa ni baba yangu mlezi, watoto wake ni wadogo zangu ambao tumekuwa tukiishi miaka mingi pamoja, na mke wa marehemu ni ndugu yangu, tunafanya wote kazi pamoja. Kwa kweli nimeguswa sana na msiba huu, nimeumia sana na ninalaani vikali wale wote waliofanya jambo hili baya.
Mwenyezi Mungu akapate kushughulika nao kadiri ambavyo inawapasa, na mkono wa sheria kiserikali ninaamini hautawaacha salama, na wakaendelee kukamatwa wote ambao wamehusika na kuona kwamba sisi sote tukemee vikali vitendo vya aina hii, havifai kwenye jamii yetu. Na ardhi tumeikuta na tutaiacha, tusipotezeane uzima, tusitesane. Leo hii hao wanaona wao ni wababe, lakini wamesababisha janga kubwa kwa huyu mama aliyepoteza mume ghafla, lakini ameacha watoto ambao wanakwenda sasa kukosa malezi ya baba, lakini wamemwacha mama akikosa mtoto wake na baba kumkosa kijana wake ambaye ukimwangalia yupo kwenye umri sasa wa kwenda kuisaidia familia. Kwa kweli tukemee vikali vitendo hivi na tusichekee, kwa sababu leo kwa huyu, kesho kitakukuta endapo utadhani kwamba ni sahihi kilichofanyika. Katika hayo nipende kutoa pole kubwa sana kwa mama yangu, Mama Zelea, Mama Zamda. Pole mama, mimi na wewe ni familia, tutaendelea kuonana. Dada yangu, wifi yangu, pole pole sana, pole sana. Hawa Zelea, Herman, baba Mjengwa, poleni sana, poleni sana kwa janga hili kubwa, kifo cha ghafla, bora tungeuguza, lakini ametutoka ghafla. Ninaamini kidonda chake ni kigumu kupona na mambo haya hayazoeleki. Basi niseme raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana.
Kwa majina naitwa George Laston Nzima. Nafasi yangu kwa familia hii ndiye niliyepewa usimamizi wa shughuli za shamba la mzee Rafael Ramadhani Mjengwa ambaye ni hakimu mstaafu. Shamba hili hati ilipatikana mwaka 1987. Kwa wakati huo waombaji hakuwa yeye peke yake, waliomba watu 17 na walipata hizo hati. Hivyo amekuwa mmiliki wa shamba hilo kihalali toka mwaka huo 1987 kwa kufuata taratibu zote, kulipia ada za uombaji, ada za ramani, ada za upimaji na kila kitu, na baadaye ikapatikana hati ya kulipiwa. Mwaka 2011 mzee hakimu mstaafu alikuwa ameshastaafu kazi, maana alikuwa anafanyia Utengule, ikiwa wakati huo Ruhanga ikiwa ni kata moja, Mswiswi, Igurusi zote zikiwa ni kata moja. Yeye alikuwa ni hakimu wa mahakama hiyo. Alikuwa ameshastaafu, akaenda kuanza maisha mapya upande wa Nyeregeti ambao ni tarafa ya Ilongo. Hivyo kukawa kuna muda ambao shamba lile akawa hajalilima. Hivyo kukatokea uvamizi. Mwaka huo 2011 Wilbrod Mjengwa ambaye ni mtoto wa mzee Rafael aliingia shambani kulima, alivamiwa na kupigwa akiwa na mwekezaji mmoja anaitwa Beni Msena. Walipigwa na kuharibiwa trekta. Kwa kuwa wavamizi walikuwa na nguvu ya kiuchumi wakati huo, waliwazidi nguvu hao watu, wakaivuruga ile kesi. Ilihukumiwa na hakimu anaitwa Minja wa level ya wilaya. Walivuruga ile kesi na hatimaye wakataka kufanya malipo nje ya kimahakama juu ya utengenezaji wa ile trekta iliyoharibiwa. Mzee baada ya kupata taarifa hizo alipata mshtuko uliomsababishia kupata stroke, akapooza kuanzia eneo la chini ya kiuno kwenda kwenye miguu. Ugonjwa huo umedumu kwa muda mrefu na shamba likaendelea kutokulimwa kwa sababu familia yote ilikuwa inaelekeza nguvu kwenye afya ya mzee. Mwaka 2020 kamishna wa ardhi alitoa hati ya mashtaka kwenye baraza la ardhi kwamba mzee shamba lile hajalilipia. Hivyo aliitwa baraza la ardhi akasomewa mashtaka na akaamuliwa ndani ya siku 14 awe ameshalipa pesa za kwa ajili ya hati hiyo. Ikatekelezeka amri hiyo chini ya hakimu Mapunda wa baraza la ardhi. Baada ya mwaka 2020 kulipa, mwaka 2023 ilitoka sasa bill control ya kuonyesha madai yote yalikuwa na thamani ya shilingi milioni 8,032,000. Shamba lilikuwa linadaiwa, yametekelezeka kulipwa. Malipo hayo yametekelezeka kulipwa, ndipo tuliingia mkataba wa kuingia kuanza kutumia shamba kwa sababu linalipiwa likitumika na watu wengine. Tarehe 15 Mwezi wa pili 2024, mimi nikiwa na Wilbrod Mjengwa na mjukuu ambaye ni marehemu kwa sasa, tuliingia shambani kuanza kulitumia shamba hilo, tukaanza kulima heka 68 kati ya 80 ambazo tulitakiwa kulima. Tulivamiwa tena. Tulipovamiwa tena, waliingia kumwaga mpunga kwenye eneo ambalo tumeliandaa sisi. Hivyo tulirudi kwa kamishna wa ardhi. Kamishna wa ardhi alitupa mamlaka ya kuonana na afisa ardhi wilaya aitwaye Mwaijobele. Alituandikia barua kwamba jukumu la ulinzi wa shamba ni la mmiliki wa shamba kipindi cha umiliki wake. Alitupa barua, akatushauri kwa barua inayosema hivyo mnatakiwa kwenda kwenye vyombo vya usalama hususan polisi, mkawape taarifa juu ya hilo, washughulikie tatizo lenu la uvamizi, kwa kuwa shamba lenu mlipimiwa mkapewa hati za umiliki na hivyo mnatakiwa mwende huko. Tukaenda polisi, watu wakatafutwa, wakakamatwa watu watano ambao walikutwa shambani kwa wakati huo, ikafunguliwa kesi mahakama ya mwanzo Igurusi, na hao watu watano wamehukumiwa kwa kesi ya kuingia kwa jinai tarehe 26 mwezi wa 8 2024, kifungo cha miezi 6 jela ili iwe fundisho kwa wengine. Baada ya hilo tumerudi shambani tena, akiwemo Wilbrod Mjengwa na Evans ambaye yupo hapa jirani. Walipigwa na gari kuvunjwa, na kesi hiyo ilipelekwa kituo cha polisi kwa taarifa hizo, ambayo imeenda mahakamani, nayo imevurugwa kutokana na uwezo wa wavamizi kwamba wana nguvu kubwa ya kipesa, kwa sababu walitumia hilo shamba. Wamevuruga ile kesi, haijafuatiliwa, japo gari lilishapelekwa polisi likaonyeshwa, lakini ukaguzi haujafanyika mpaka hiyo kesi mpaka sasa haijakuwa na mashiko. Baada ya kuona hukumu zimetoka, wale wamehukumiwa hawakulizika, wakaamua kwenda kwa mkuu wa wilaya wenyewe kwenda kulalamikia kwamba sasa nguvu ya Rafael Ramadhani Mjengwa inavamia shamba lao. Walienda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya aliita upande shtakiwa ambao ndio sisi. Tulikwenda na vielelezo vyote. Tulipomwonyesha hati na malipo yote yanavyofanyika, mkuu wa wilaya aliunda tume ya makatibu tarafa wawili, katibu tarafa wa tarafa ya Ilongo na katibu tarafa wa Rujewa, na maafisa ardhi wa wilaya waende eneo la mgogoro. Walipofika eneo la mgogoro, waliwasha GPS yao na kugundua shamba lipo kisheria na lina ukubwa wa mzingo wa kilomita 10.4, linaendelea kusomeka na liko halali. Afisa ardhi akatoa tamko la kwamba shamba ni halali, linamilikiwa halali na Rafael Ramadhani Mjengwa. Hivyo tulishauriwa kwamba tukauishe mipaka upya. Tuliomba barua kwa OCD atupe askari twende tukatekeleze hilo. OCD alitupa askari, tulikwenda kutekeleza kuuisha mipaka upya. Tukaweka mawe makubwa yanayoonekana. Baada ya hapo inaonekana tukawa tumetangaza vita kubwa sasa na wale wakazi wa upande ule kule. Wameng'oa mawe mengine tena yale yaliyopandwa na maafisa ardhi baada ya kuisha. Hivyo majukumu mapya yaliyopelekea na mkuu wa wilaya baada ya tamko hilo la kwamba shamba liko halali, hawakulizika, walienda level kwa mkuu wa mkoa. Okay, walikwenda tena kwa mkuu wa mkoa wakamkosa, wakaenda kwa mwenyekiti wa CCM mkoa. Mwenyekiti wa CCM mkoa alikuja mpaka Ruhanga kwenye ofisi ya kata pale. Alikaa kikao cha ndani na serikali husika na viongozi wote wa wilaya walikuwepo pale. Wakabaini kwamba hakuna mgogoro juu ya shamba la Rafael Ramadhani Mjengwa, bali mgogoro huo upo kwenye shamba la mbuga ya wafugaji ambalo mzee mkuu wa mkoa Amos Makalla alishatoa kwamba shamba lile ligawike kwa wananchi heka 5 5, na shamba hilo liligawika kimakosa, watu 300 waligawiwa heka 5 5. Shamba lina ukubwa wa hekta 5,000 sawa na heka 12,000. Watu 300 waligawiwa sawa na heka 1,500. Hivyo ikaonekana shamba lile heka 10,500 halijagawika. Akasema huu ndio chanzo cha mgogoro. Akaagiza siku 7 zitumike kwa uongozi wa wilaya kuhakikisha wanawabaini heka 10,500 ziko kwa nani na zinamilikiwa na nani, na zikibainika wananchi wale ambao hawana mashamba wagawiwe. Hicho kiliendelea, ndio mkuu mwenyekiti wa mkoa alitamka hayo. Yakiwa yanaendelea kutekelezeka hayo, sisi tuliambiwa shamba halina mgogoro, muendelee na taratibu zenu na shamba la Rafael Ramadhani Mjengwa. Hivyo tarehe 9 sasa kuelekea siku ya tukio, Tukiwa tunataka kuanza utekelezaji wa shamba hilo, tulirudi kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya kumwambia kwamba sasa tunakwenda kufanya utekelezaji, kwa kuwa mzee Rafael alinipa familia, sasa tuanze kuwagawia ili shamba lianze kutumika, kwa sababu mapendekezo ya uongozi walisema shamba ni kubwa halitumiki, ndio maana wavamizi wanapata nafasi ya kulitamani. Kama mtaingia kuanza kulitumia itakuwa salama. Kwa hiyo nilipewa watu wafuatao 26 niende nikawagawie shamba lianze kutumika. Lakini nikaona ni vyema nikatoa taarifa kwanza. Niliingia ofisi ya mkuu wa wilaya nikakutana na katibu tarafa kwenye baraza la malalamiko pale, akaniamuru niende nikaonane na DAS. Nikaingia ofisi ya DAS nikakutana na afisa tawala, sikumkuta katibu tawala, nilimkuta afisa tawala aitwaye Lule. Naye alitushatukiwa na Willibrod Mjengwa ambaye ni baba mzazi wa marehemu. Naye akatushauri tuende kwa afisa ardhi. Tulikwenda tukaonana na afisa ardhi ambaye ni Mwaijobele, akasema swala lenu kwa kuwa kwenye tume iliyoundwa na mwenyekiti wa mkoa halipo, nyinyi shamba mnamiliki kisheria, mnaweza mkaendelea na taratibu zenu, lakini naomba mwende polisi, kwa kuwa shamba limekuwa kwa mgogoro kwa muda mrefu, kaombeni askari ambao wawasindikize wakati wa utekelezaji huo. Baada ya kuingia ofisi tatu, tuliondoka kwenda kwa OCD. Nilimwona ofisini kwake OCD, nikamwomba askari. Akasema unataka askari wangapi? Nikamwambia nataka askari wanne. Nataka askari wanne. Akanitoa yeye mwenyewe kunipeleka kwa OCCID ambaye ni mkuu wa upelelezi. Akanikabidhi kwamba anipe askari. OCCID akaahidi kwamba atanipa askari wanne. Lakini kwa sasa gari lao ni bovu, hawana usafiri. Nikaahidi kwamba swala la usafiri nitafanya mimi, na kama kuna stahiki zingine ambazo askari wanazitaka tupo tayari kuzifanya, lakini wakatusimamie zoezi la ugawaji tukiwa salama. Hayo yakaazimiwa siku ya pili yake ambayo ni tarehe 10 sasa, kwamba saa 2 asubuhi nitume gari, na mimi nilifanya hivyo. Saa 2:05 nilimpigia OCD kwamba naomba sasa gari nimeshatuma liko hapo polisi. Akaniambia polisi wa Rujewa hawatakuja leo, nimekuandalia polisi kutoka kituo cha polisi cha Chimala. Kwa hiyo peleka usafiri hapo. Niliondoka mwenyewe mpaka pale nikiwa nimeshaagiza gari lile linalotoka Rujewa lifike pale. Tulipofika, mkuu wa polisi aliyekuwepo pale akaniuliza, wewe ndiye ambaye unaenda kugawa shamba? Nikasema ndio. Akasema taarifa zako ninazo. Kwa hiyo badala ya askari wanne ninao askari watatu. Nikamwambia naomba, niliandaa bajeti ya askari wanne, basi andaa mgambo mmoja akave nafasi ya askari wanne. Akamwamuru mgambo aliyekuwepo pale avae sare tayari kwa kuondoka. Basi baada ya kujiandaa askari akarudi kumpigia OCD kumpa taarifa za kuwa sasa askari wanataka kwenda site. Ndipo OCD akasema askari hawawezi kwenda eneo hilo. Kwa nini mtu anaenda shambani kwake anahitaji askari? Wakati wa mabishano hayo kwamba OCCID alinipa oda hii na nimeitekeleza, wakiwa wanabishana, aliamuru kwamba weka loud speaker, huyo bwana aliyekuja hapo naye asikie. Askari ikaweka loud speaker ambayo ikawa sauti ya OCD inaamuru kwamba askari hawatakiwi kwenda eneo hilo la tukio, kwamba wataonekana na wenyewe wanashiriki kwenye hilo shamba. Mimi nikajibu hapo, anasema mmepata wapi kwamba mmevamiwa mpaka mnakuwa na hofu ya kwenda? Tukaambia kwa kuwa shamba limekuwa kwenye mgogoro kwa muda mrefu, tulidhani kwa mara ya kwanza twende na askari ili watusaidie usalama wa hilo. Kwa kweli OCD alizuia askari wake, na sisi tukalazimika sasa, kwa kuwa familia ilitoka sehemu mbalimbali, tukalazimika kwenda shambani bila nguvu ya askari. Sasa yaliyojiri siku ya tukio, tunapofika shambani mita 10 kabla ya kufikia mpaka wa shamba, tulianza kusikia ishara ya ngolo za Kisukuma kama kuna hatari fulani kutoka pande zote. Huku kuna mtu anapiga kelele, kaskazini kunapigwa kelele, mashariki kunapigwa kelele, magharibi kunapigwa kelele za aina hiyo. Miongoni mwa marehemu ambaye anaitwa Maige ni kabila la Wasukuma, akatueleza kwamba hii ishara inayopigwa ni ishara mbaya kwetu, kwa hiyo ni hatari hapa mahali. Tukamwambia basi.
Hatuwezi, nikawaamuru wale wote tulioenda kule msafara, tulikuwa na gari 2 na pikipiki 9. Nikaomba jamani, sio salama, tunaomba tuanze kuondoka maeneo haya. Tukageuza ule msafara, pikipiki zikawa mbele, gari ya kwanza ikawa nyuma yake. Mita 40 kutoka eneo tunaloanza safari, tayari uvamizi ulikuwa umefika. Walitokea watu 6 wakiwa na majembe, wakazuia msafara wa pikipiki mbele. Wakati huo kutoka kona zote ambazo kelele zimepigwa, watu wanakuja wakiwa wameshika, mwenye jembe anakuja nalo, mwenye fimbo anakuja nayo. Kwa hiyo tamko la wale watu anza kuvamia gari, walianza kukatakata kwanza gari lililokuwa mbele, wakapasua vioo vyote vya pembeni. Mzee Wilbrod Mjengwa ambaye ni baba wa marehemu alikuwa yuko chini wakati huo, na huyu marehemu alikuwa ameshapita lile eneo. Alipoona baba yake amevamiwa, aligeuza kurudi eneo la tukio. Alipogeuza kurudi, akamwambia baba, ingia kwenye gari. Baba yake alipoingia kwenye gari, marehemu alirudi mpaka kwangu ambapo gari ile nilikuwa sijaondoka nayo bado. Akamwambia mzee, leo hawa watu wamejipanga. Nikamwambia ingia kwenye gari, akasema hapana, kwa leo haiwezekani, hawa watu wamejipanga. Nikamwambia basi pikipiki yako ianze kufuata gari yetu, sisi tunaenda kuwaokoa wale watu pale. Dereva wetu ana uzoefu, ni mwindaji, akafanya vurugu pale kuwafuata wale watu ili wawachie wale watu. Tulipoondoka hakuwasha pikipiki kutufuata, aliendelea kubaki pale akiwa ameishiwa nguvu nadhani. Tulifika kufanikiwa kuiokoa gari iliyokuwa imetekwa. Tulipofanikiwa kuiokoa gari, wavamizi walielekeza nguvu wote kwa wale waliokuwa na pikipiki. Kwa hiyo marehemu anapokatwa na jembe la kwanza, tuliona mpaka anadondoka chini, lakini uwezo wa kumsaidia tulikuwa hatuna, kwa sababu na sisi tuko hatarini. Kwa tuliendelea kukimbia. Kwa hiyo uvamizi uliendelea kwa watu waliokuwa na pikipiki, walivamia pikipiki 9 wakaziharibu. Na marehemu sasa huyu alipokuwa anavamiwa, huyu Maige ambaye ni Msukuma aliondoka kwa sababu ana kabila moja na wale, alienda kumsaidia huyu Idi ambaye ni marehemu, akiwaambia sisi hatujaja kunyang'anya shamba, tumekuja kwa ajili ya kutaka kujua shamba la mzee linamilikiwa vipi, mwacheni huyu mtu. Ndiye napo walielekeza nguvu kwa huyo, wakamuua naye. Hivyo wakarudi kwa marehemu awamu ya pili, baada ya kuona kuna dalili ya kutikisika, wakahisi bado ni mzima, ndipo wakarudi kung'oa tenki na kumangushia marehemu, wakawasha moto pikipiki, na ndio marehemu akateketea hapo na pikipiki yake. Hiyo ndio taarifa ya majeruhi 8 na maiti 2 zilipatikana kwa tukio hilo.
Ombi lenu kwa serikali ni lipi?
Ombi letu kwa serikali miliki, cha kwanza kubwa, tunaomba kwamba sisi hatuna silaha, tunategemea kwamba jeshi la polisi kazi yao kubwa ni kulinda watu na mali zao. Watu tulikuwa ni sisi, mali zetu ndio shamba lile linalomilikiwa na watu wengine ambao wamevamia, hatupati haki zetu. Kwa hiyo tunaomba serikali isimamie hicho, kwa sababu linalipiwa kisheria na linamilikiwa kisheria, lakini mmiliki ni mgonjwa mpaka sasa. Kwa hiyo hatunufaiki na hilo shamba mpaka sasa. Kwa hiyo tungeomba serikali itusaidie kuhakikisha hakuna aliye juu ya sheria. Kwa nini wapatikane watu wachache wawe kundi ambalo linaweza kutishia usalama wetu? Moja. Mbili, kwamba hati inalipwa na Rafael Ramadhani Mjengwa na familia yake, wanaonufaika ni watu wengine. Kwa hiyo tungeomba kama sauti hii itafika kwa waziri husika, waziri wa kilimo atusaidie kuhakikisha hati hii ananufaika nayo anayelipia. Na pili, waziri wa mambo ya ndani ahakikishe askari wetu, askari wanafika kwa wakati, kwa kuwa taarifa za kuwa tumevamiwa zilifika toka tumevamiwa saa 7. Tulianza kuzitoa taarifa kwa jeshi la polisi saa 9 tulikuwa tumefika kituo cha polisi, lakini wamekwenda jioni saa 1. Nani ataokolewa kwa wakati huo? Kwao nao hawakuchukua hatua za haraka. Kwao nao watusaidie kuona wanapopewa taarifa, watusaidie. Sisi hatuwezi. Uvunjifu wa amani ni pamoja na sisi kujichukulia sheria mkononi. Tungeanza kujibishana, amani ingevunjika zaidi hapo.